Punga mkono wako kwa Bwana, maana amekupa uzima. Riekasataraboseke riekanabokotorebosendebo. Shangilia Bwana mahali hapa, mahali hapa anatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana.
Amen.
Mungu azidi kuwatia nguvu.
Amen.
Mungu azidi kuwafundisha na kuwaonekania.
Amen.
Huduma yenu kazidi kusonga mbele, mataifa hadi mataifa wakamjua Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu alikuja kutafuta kilichopotea.
Amen.
Haleluya! Huyo ni Bwana.
Amen.
Mahali hapa ni vijana tumetoka Iyunga kwa Pastor Ebel Robert Sote, madhabahu ya GC, lakini imempendeza Bwana kuja mahali hapa tumhubiri Yesu Kristo.
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Hatujaleta dini wala dhehebu la mtu, bali Yesu Kristo pekee ndiye tuliyemleta mahali hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hebu jioni ya leo tega masikio yako kumsikiliza Yesu Kristo anasema nini nawe jioni ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wewe msemaji wangu wa Biblia tutasoma sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa utukufu wa Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Hebu naye nisomea tukasome Luka Mtakatifu 19 1 hadi 10 taratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma katika jina la Bwana.
Ndio,
Luka sura ya 19 na mstari wa kwanza.
ndio, ndio.
Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Napo alipoingia Yeriko, twende taratibu, turudie.
Narudia.
Amen.
Luka sura ya 19 mstari wa kwanza, Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Ndio. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake,
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru.
akatazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, kubwa mmoja katika watoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naye tajiri. Amen.
Ndio.
Naye tajiri huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu
Naye tajiri huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani?
ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni habari za Zakayo ambaye alikuwa maarufu kama mtoza ushuru, lakini Biblia inasema alikuwa ni tajiri sana.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya siku alitamani moyoni mwake muone Yesu Kristo, maana alisikia habari ya kwamba Yesu anapita katika njia hii.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na jioni ya leo ambapo Yesu ametembelea mji huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Zakayo ambaye alikuwa ni tajiri, moyo wake ulikuwa na shauku ya kumwona Yesu Kristo, maana alisikia kwamba anapita katika njia ile, lakini Biblia inatuambia alikuwa tajiri, pia alikuwa ni mfupi, lakini alitamani kwa sababu alikuwa ni mfupi, akapanda juu ya mkuyu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe, ili apate kumwona Mwokozi wa maisha yake.
Amen. Amen.
Hakuangalia utajiri wake, hakuangalia pesa, hakuangalia cheo, lakini akaona bora akamwona Yesu Kristo anavyotolia hai.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Ndiyo mtumishi wa Bwana,
Maana ni mfupi wa kimo,
maana ni mfupi wa kimo, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona.
akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile.
Haleluya!
Amen.
Huyo ni Zakayo ambaye alikuwa ni mfupi, akapiga mbio zake, hakuangalia na pesa kiasi gani, hakuangalia na cheo kiasi gani, lakini akaona pote na pote, masaa na majira, nikamsikiliza Yesu anayepita masaa yale.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Magege umepewa neema jioni ya leo.
Amen.
Ndio maana Yesu amekutembelea mahali hapa, ili hata kama kuna vifungo vya adui alivyokufunga pasipo kujua, jioni ya leo kawe huru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 5.
Eh,
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana kuwa leo imekupasa kushinda nyumbani mwako.
huyo ni Yesu, ndio alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo imekupasa kushinda mwako.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribia kwa furaha.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribia kwa furaha.
Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Hata watu walipoona wakanung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, Gharama yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya
nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne.
namrudishia.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani, kwa sababu huyu naye ni mwana wa kwa kuwa mwana wa
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Haleluya! Leo wokovu umefika ndani ya mji wa Magege.
Amen.
Leo wokovu umefika ndani ya vijana mahali hapa. Leo wokovu umefika ndani ya mama mahali hapa. Leo Zakayo anakuambia, akasema vyote hata kama nilinyang'anya nitarudishia maskini, hata kama niliiba nitarudishia wote, kwa maana neema leo imenishukia wokovu ndani ya nyumba yangu.
Eh, ndio, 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 ndio.
Aliyeingia sio mtu wa kawaida, ni mtu wa miujiza ambaye ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sikiliza mpendwa, ukimwamini Yesu jioni ya leo utakuwa salama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo sogea mahali hapo, mpe Yesu maisha yako, maana nyakati tulizo nazo sio nyakati za kujiuliza kwa mama.
Eh, Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna wakati unaweza kuwa unaishi, unatembea barabarani, unaishi ni mjanja, unaishi umemaliza kila kitu, kwa sababu na fedha unaishi nimeshamaliza.
Ndio. Ndio.
Uko bize na maisha, uko bize na kutafuta pesa, hauna muda wa kutenga kumtafuta Mungu aliyekupa uzima.
Ndio. Ndio.
Sikiliza, ni wengi walitamani kuwa zima kama wewe, lakini saa kama hii wapo rufaa wamelazwa, wengine wapo ICU wamelazwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ni nani?
Ndio.
Umekuwa mzima mpendwa. Hebu mkubali Yesu Kristo, mwabudu Yesu mpendwa, mpe Yesu maisha yako, kwa maana ukimwamini Yesu jioni ya leo utakuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo fedha ni sawa, pesa nataka tutafute kwa kukidhi majukumu.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pesa ni kweli inatafutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbuka siku utakapotoweka duniani, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Ndio.
Ukitoweka duniani, hizo pesa ulizotafuta ndizo hizo pesa ambazo zinaenda kununua jeneza wako kwa kupeleka kaburini.
Amen. Amen. Amen.
Pesa zipo na zitatafuta sana, lakini hebu mpe Yesu maisha.
Ndio.
Kuwa na muda wa kumwabudu Bwana aliyekupa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Vijana tuliopo mahali hapa, binafsi tulikuwa ni vijana wa ovyo, tulikuwa tufai, tulikamatwa na anasa, tulikamatwa na dunia pasipo mkono wa Bwana.
Amen. Ndio. Ndio. Kabisa. Eh.
I say, sijui tungekuwa wapi. Unaona, ni mabinti wapo mbele hapa, wapo mbele hapa, wanamtukuza Bwana.
Ndio. Ndio.
Wameikataa dunia, wamekataa anasa, wameona ni bora umfuate Yesu.
Kabisa. Ndio.
Lakini wewe kijana, kwa nini usimfuate Yesu? Wewe binti, kwa nini usimfuate Yesu? Wewe mama, kwa nini usimfuate Yesu? Wewe baba, kwa nini usimfuate Yesu? Hebu jioni leo muamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sio kwamba ukiokoka hautashika fedha, hapana.
Ndio.
Sio kwamba ukiokoka hautakuwa na familia.
Ndio.
Sio kwamba ukiokoka utakuwa mshamba. Mahali hapo naona kuna vijana ni wasomi, wapo vyuoni.
Ndio. Amen.
Haleluya, wapo vyuoni, ni wasomi tu, lakini mwanangu utakuta hata mwenyewe hata shule hujaenda mwanangu, lakini unamkataa Yesu. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alikuja kutafuta kilichopotea.
Ndio.
Ndio maana sisi tulipopotea Yesu akatukuta akatukamata. Na sisi tumeona tusiwe peke yetu katika safari hii, tukualike na mtu wa mali hapa katika safari ya kwenda mbinguni.
Ndio. Ndio. Amen.
Maana wote tulipotea, lakini kwa mkono wa Bwana tumerudisha zizini.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza kijana wa mali hapa, sikiliza binti wa mali hapa, maana Biblia inasema nimewaandikieni ninyi vijana, kwa maana mna nguvu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ewe kijana, kitu gani kikutenge na Bwana? Ewe binti, kitu gani kikutenge na uso wa Bwana? Kitu gani kikutenge? Kwani kumwabudu Yesu ndio kwamba kuna chochote na kuna hasara.
Hakipo. Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mtumikie Yesu mtukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jioni leo, fungua moyo wako Yesu akakutawale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Jina la Yesu pekee ndio linaweza kukukomboa.
Ndio.
Jina la Yesu pekee ndio linaweza kukufungua ukawa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hatujaleta dhehebu wala dini mahali hapa, lakini yule Yesu aliyekufa pale Kalvari, aliyesema nendeni ulimwenguni kote mkawafanya watu kuwa wanafunzi wangu, ndiye tuliyemleta mahali hapa.
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen. Amen.
Msomaji wangu, Tusome Matendo Takatifu 16:16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome sasa habari za wale vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale vijana. Tusome habari za wale vijana. Matendo 16:16, tuanzie hapo
Matendo 16:16 Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale
hadi 18. Ndio. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo
wa uaguzi akatukuta,
auguzi akitukuta,
aliyewaapia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema,
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hao ni watumishi wa Mungu.
watu hawa ni watumishi wa Mungu wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Ndio, twende mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hao ni watumishi wa Bwana wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Ndio, ndio, ndio,
Usisahau kusema mbona vijana wenyewe hapo hapo. Sikia, tumeleta habari njema. Kama hujatukubali sisi, kubali neno la Yesu lilokuwa mahali hapa.
ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie kimo za vijana hawa.
Ndio,
Kama hujakubali miili yetu, basi mkubali Yesu Kristo.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mama.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke huyu.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia na kuamuru, toka huyu.
Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa ile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana unajiuliza kijana mahali hapa, unajiuliza mama mahali hapa, unajiuliza baba mahali hapa, unajiuliza binti mahali hapa.
Ndio, ndio, ndio,
Je, vijana akiniambia niokoke itakuwaje? Sikiliza, huyo mtu alikuwa ni mgonjwa, lakini alipoona wale vijana akasema hawa ni wana wa Mungu, wameleta habari njema ya wokovu.
ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe sikia nikwambie, mtu wa Magege, tumekuja mahali hapa kama wana wa Mungu kukuletea habari njema, habari ya wokovu.
Ndio, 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 ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ili chochote kilichokufunga katika maisha yako jioni ya leo kikapata kukuachia.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wanadamu siku hizi anaweza kukutegea mtego, pengine usifanikiwe katika biashara, pengine uishie kuuza tu biashara ndogo ndogo, miaka nenda rudi mpaka unashuka kaburini, wewe unauza tu genge.
Amen. Ndio, ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe hamna hata siku moja ya kuinuliwa kibiashara. Lakini jioni ya leo tumkubali Yesu akamate biashara yako pamoja na moyo wako, hakika utauona mkono wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Ndio,
Unajua hawa vijana Paulo na Sila walifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi mioyo yetu tumejitosa kwa Bwana kufanya kazi ya Bwana kwa uaminifu.
Ndio.
Ndio maana hatujaona tubaki pekee yetu na wokovu, ila tusambaze hata Magege ili wamjue Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine umefungwa katika maisha kijana, wa mwisho kwenda rudi ni kuchoka. Una miaka 25 lakini utafikiri ni mzee wa miaka 40. Sio mwanangu, sikiliza. Yesu Kristo anaweza kukufanya upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza kukufanya upya ukawa kijana tena, jamii ikakuheshimu hata kama walikudharau. Unajua mwanadamu ni mwanadamu tu, yeye anaweka macho kwani hakuna kuheshimika. Akikanyaga mtego wa asubuhi, yeye mwekwenda rudi ni kukaa vijiweni, hakuna hata kumiliki duka lake, hata kibanda hakuna. Ni mwanadamu anapanga, lakini kwa sababu moyo wako hujamruhusu Yesu, basi fahamu zako zinazidi kuwa nzito.
Ndio.
Lakini sikiliza nikwambie jioni ya leo, hata kama uliweka mstari kwenye njia panda, hata kama ulikanyaga, lakini jioni ya leo ukisogea mahali hapo, ukimpa Yesu maisha, utakuwa salama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mzuri sana. Nampenda Yesu wa Galilaya kwa sababu, sikiliza nikusimulie kisa kimoja. Mimi hapa nilikuwa kijana wa kimataifa sana, kijana wa mataifa.
Ndio.
Nikisema kijana wa mataifa, hata viwanja nilitembea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sikiliza nikupe hiki kisa.
Ndio.
Haikuwa rahisi mimi kusimama mahali hapa na kumhubiri Yesu Kristo. Haikuwa rahisi kijana mwenzangu, haikuwa rahisi mama yangu, haikuwa rahisi baba yangu, ila mkono wa Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza nikupe hiki kisa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipokuwa mtu wa mataifa nikazunguka sana, Nikacheza na dunia, nikacheza na kila aina ya dunia.
Ndio.
Dunia ikanikamata ikanigaragaza kama inavyotaka, ikanipiga mitami, ikaniangusha chini, ikatakiwa nishuke nife, na nikifa niripoti kuzimu milele.
Ndio.
Sikiliza nikwambie hiki kisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walipopanga na gharama ya kwamba nishuke nife, nishuke moja kwa moja kuzimu, mbingu zikasema haiwezekani.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kisa ni cha kweli, chukua linalokufaa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ikabidi nishuke, basi ikabidi niumwe sana, nikaugua, mapepo yakanishika, majira yakanishika, kazi ya mauti zikanikamata, nikashindwa nikimbilia wapi.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikazunguka mahospitalini kote unazozijua hapa Mbeya, nikazunguka hata wale jamaa duniani, nikazunguka nikaenda.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikupata jibu wala suluhisho, lakini siku moja sauti ya Bwana kasikika,
Ndio. Ndio.
sauti ya Bwana kanikomboa maisha.
Ndio.
Ndio maana leo namhubiri Yesu, sio kwamba ilikuwa rahisi, ni huruma zake tu.
Amen.
Mwanadamu anapokupangia mabaya, usikate tamaa, yupo Yesu mwenye majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia changamoto za maisha, usikate tamaa kusema itakuwaje na maisha haya. Yupo Yesu ambaye anaweza kutatua hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiangalie maisha yanayokusumbua, usiangalie watoto wanaokusumbua, usiangalie ndoa inayokusumbua. Jioni ya leo mruhusu Yesu akutawale. Nampenda huyu Yesu, na mimi nakuambukiza na mpende Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi vijana kama sisi kuhubiri Injili. Kama sio Bwana, nani angetuokoa? Haikuwa rahisi ndugu yangu. Ewe kijana, sikiliza, usione ni mjanja katika dunia, unapita tu mwanangu, unapita tu rafiki yangu, ulikuta dunia na utaiacha. Kibaya zaidi, ukishuka kuzimu hakuna msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule hakuna cha kusema sijui leo upo mahabusu tukutoe sijui kwa mzamana. Kule hakuna mzamana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishuka hakuna mzamana. Ukishuka kibaya zaidi ni milele na milele. Hebu kijana Magege, mpe Yesu jioni ya leo maisha yako.
Amen.
Tumekuletea habari njema, usikamate fahamu na adui. Hebu jioni ya leo mruhusu Yesu akufungue, hata kama jamii ikudharau, lakini jioni ya leo mwambie Yesu akutengeneze upya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua kuna majira ukawa unapita kweli kwenye tabu na shida, unapita kwenye milima, unainuka, unapanda.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapanda kwenye makorongo, unapita kwenye shida, ziki yako sikutenge na uso wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida unayoiona ni kwa muda tu, mateso unayoona ni kwa muda tu, magonjwa unayoona ni kwa muda tu, lakini endapo moyo wako utafunguka kwa ajili ya Bwana utakuwa salama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Yesu mahali hapa.
Amen.
Piga kelele kwa Bwana.
Amen.
Hebu msomaji wangu tukasome, tuendelee pale ulifikia 18, nenda 25 mpaka 31 pale.
Ndio.
Au hapo Matendo, nenda mstari 25 au tuende 31. Hiyo Matendo 16 twende 25 mpaka 31. Tuendelee kusoma habari za vijana.
Amina. Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane.
Biblia inasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema panapo usiku wa manane,
Ndio. Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
na walifungwa wengine walikuwa wakiwasikia.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikia.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la.
Ghafla, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inakwambia ghafla, yaani kufumba na kufumbua, ghafla pakawa na tetemeko.
Ndio.
Sikiliza, ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kufumbua Kufumba na kufumbua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla pakatokea tetemeko, mwanaume ameshuka, sifa zimefika mbinguni, maombi yamefika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mwenye majibu ameshuka katika gereza lile, pale ambapo Paulo na Sila alikuwa akiketi.
Amen.
Ndio, twende baba.
Amina, narudia. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika,
Hata misingi ya gereza ikatikisika.
na mara hiyo milango ikafunguka.
Kwa maana hiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inakwambia kwa maana hiyo milango ikafunguka. Hey.
Vifungo vya watu wote vikalegezwa.
Vifungo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vifungo vya watu wote vikafunguka. Sikiliza, yawezekana mtu wa Mungu gereza yako ni magonjwa, yawezekana mtu wa Mungu gereza yako ni shida na tabu, lakini jioni ya leo vile vifungo, vile tetemeko iliyopita katika gereza lile, zile sifa zinasikika jioni ya leo zikakufungua katika moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtumishi wa Bwana,
Amen. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka,
yule mlinzi wa gereza alipoamka, naye alipoona milango ya gereza ikafunguka, alivuta upanga
alivuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa.
akizani ya kuwa wafungwa, ajui kwamba saa imefika. Ndio
Ila Paulo akapaza sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe. Akavuta nini? Upanga wake akitaka kujiua, akijua pengine majamaa wamekimbia. Bwana, milango yote iko wazi, wameenda wapi? Na mimi ni mlinzi ambaye wameniamini, nimewafungia hadi chumba cha ndani. Lakini alikuwa ajui kwamba saa ya Yesu Kristo kuonekana kwa wale vijana imefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Ila Paulo akapaza sauti yake
Ila Paulo akapaza sauti akisema, usijidhuru,
akisema, usijidhuru, kwa maana na sisi sote tupo hapa.
kwa maana sisi sote na gereza lote tupo mahali hapa.
Akataka taa ziwekwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akaangukia Paulo na Sila.
Ndiyo yule mlinzi akaangukia Paulo na Sila,
Kisha akawaleta nje akasema,
kisha akaleta nje akisema, bwana zangu, yani pasa nifanye nini?
bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Nipate kuokoka?
Ndio maana nimekwambia usipokubali nyuso zibali, kubali neno.
Amen.
Usipokubali mahali hapa, basi kubali neno.
Ndio.
Huyo mlinzi anakuambia akasema, bwana zangu, yani pasa nifanye nini?
Ndio.
Sikiliza, yawezekana hata una maswali kwamba je, hawa vijana mbona wadogo wadogo tu, nifanyaje hapa? Je, niendelee kujificha? Dunia endelee kunitazama?
Amen.
Dunia endelee kunigaragaza?
Ndio.
Dunia endelee kuniangamiza? Nifanye nini? Ndio.
Amina. Mstari wa 31. Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Ndio.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Ndio.
Akawakaribisha saa ile ile usiku, akawaosha mapigo yao, akawabatiza yeye na watu wake wote.
Ndio. Haleluya. Ndio mtumishi.
Na wakati huo huo.
Tukome hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawauliza, bwana zangu, nifanye nini? Maana yeye tangia anza kutoka pale gerezani pengine hakuwahi kuona muujiza kama huo.
Ndio.
Kwamba bwana wa gereza hapo wazi, hao vijana wameenda hapo, pengine wafungwa watakuwa wametoka. Basi akabidi achukue panga lake la jirarua akaufuta. Lakini sikia sauti ya mtumishi wa Bwana, kijana Paulo kasikia kwamba hapana, usijidhuru, kwa maana sote tupo wapi? Tupo hapa. Lakini yule anakuambia akatetemeka, akaogopa, akawasogelea wale vijana kusema, je, bwana zangu nifanye nini masaa majira haya? Na wewe ndi mtu wa mahali hapa, pengine unajiuliza kusema, je, vijana nifanyeje ili nimjue Yesu Kristo? Sikiliza nikwambie, nakwambia kwamba ukimwamini Yesu Kristo jioni ya leo utaokoka pamoja na nyumba yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi ni habari za wale vijana waliofanya injili, waliomtumikia Yesu kwa moyo wa kupenda, kwa moyo uliopondeka furaha kutangaza injili.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu naye kijana wa mahali hapa, mwamini Yesu Kristo akufungue.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie, unajua Waswahili wanasema hamna mkate mgumu mbele ya nini? Mbele ya chai. Sikiliza nikwambie, Hata mimi nakwambia hamna kigumu mbele ya Yesu Kristo. Hata kama ni vita la dunia hii, lakini mbele ya Yesu mwanangu utachomoka, lazima ukamatwe tu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu kila alipopita Biblia inakwambia alitenda mema, akaponya, akafungua.
Ndio.
Kila aliyekutana naye aliona muujiza, aliona mkono wa Bwana ukitembea ndani ya maisha yake.
Ndio.
Ndio maana alipopita akahubiri habari njema, akahubiri habari za kufungulia watu waliofungwa, mateka kuwa huru.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliodharauliwa kuheshimika, waliokataliwa na dunia kukubaliwa na mbingu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu alipokuja, maana akasema sikuja kwa ajili ya ninyi, bali kwa ajili ya hao walio dhambi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja kutafuta kilichopotea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichopotea ndicho ambacho alikuja kukitafuta huyu Yesu. Ndio maana rafiki yangu wa mahali hapa jioni ya leo yote tulipotea.
Ndio.
Hebu kubali kumpa Yesu maisha yako, kubali kuokoka, hata kama unaona kuna mateso unayopitia, lakini ukimwamini Yesu, nakwambia rafiki yangu utakuwa salama.
Ndio.
Hii dunia ipo na inapita.
Amen.
Hebu mpe Yesu jioni ya leo maisha yako.
Ndio. Amen.
Kubali Yesu awe kiongozi kwako.
Ndio.
Mwabudu Yesu awe kila kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu namtangaza hapa, yeye ni uzima, yeye ni yule jana, leo na hata milele, wala habadiliki.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione kwa kusema pengine mbona aliniambia mwanangu nichukue maji sijui nini. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna cha maji, hakuna cha kitambaa, hakuna cha chumvi wala cha nini.
Amen. Ndio.
Damu ya Yesu Kristo pekee ndio ambayo ilitukomboa.
Ndio.
Hatukukombolewa kwa maji, hatukukombolewa kwa udongo, hatukukombolewa kwa mafuta, bali jina la Yesu ndiyo aliyetukomboa.
Amen. Ndio.
Sikiliza nikwambie, mtu wa Magege, pengine hujanielewa vizuri. Ngoja nikufungue fahamu zako. Hebu fikiria tu kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hivi maji angekuwa na uwezo wa kumwokoa mtu, Yesu angeburuzwa kiasi kile, angepigwa, angeteswa, angechubuliwa, angedharauliwa na ulimwengu huu. Sikiliza, Yesu pekee ndiye aliyeshuka duniani kumwokoa mwanadamu.
Amen.
Hakuna kingine kilichoshuka duniani kumwokoa mwanadamu, ni Yesu peke yake.
Ndio.
Hebu moyo wako ufunguke kumpa Yesu maisha.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni mzuri ukimwamini.
Ndio.
Yesu ni mzuri ukimpenda.
Ndio.
Yesu ni mzuri moyo wako ukiuachilia kwa Bwana.
Ndio.
Ndio maana tumekuletea habari njema jioni ya leo kwamba hebu moyo wako ufunguke kumpenda Yesu wa Nazareti.
Amen.
Majira tuliyo nayo, masaa tuliyo nayo, sio masaa ya kulegalega, kijana mwenzangu, ni masaa ya kumtangaza Yesu Kristo, ni masaa ya kusema na Bwana, lipi linakuja mbele yetu ili tukauone uzima wa milele.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo kwa macho ya kawaida ni fresh tu, it is okay. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda na fashion ya dunia sawa, utafuatisha namna ya dunia sawa, lakini mimi nataka nikwambia kwamba dunia umeikuta, Bwana Yesu asifiwe, na utaiacha. Sasa itakuwaje kijana mwenzangu, mama yangu, baba yangu, ukifuatisha namna ya dunia hii? Fasheni za dunia zipo na kila siku itwapo leo zenyewe zinakuja, yaani kila itwapo leo zinakuja. Sasa je, utazimaliza? Bwana Yesu asifiwe. Leo itakuja fasheni itakwambia mwanangu, wewe valia suruali hapa fresh. Leo itakuja itakwambia mwanangu, wewe weka kucha kama kajini fresh. Hizo ni kila siku zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo fasheni huwezi kuzimaliza.
Amen.
Hebu mkubali Yesu akubadilishe moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkubali Yesu jioni ya leo kufungue.
Amen.
Mkubali Yesu jioni ya leo Bwana kwako. Mkubali Yesu jioni ya leo awe kiongozi kwako.
Ndio.
Msemaji wangu, tukamalizie kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukamalizie kwa taratibu. Twende Yohana 9:1 mpaka 4. Yohana 9:1 mpaka 4 tumalizie, tuwapishe wanafanya biashara hapa mbele.
Yohana 9:1 mpaka 4, Biblia inasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu
Hata alipokuwa akipita alimuona mtu. Sikiliza, ni Yesu.
kipofu tangu kuzaliwa.
Unaweza ukasema nani alikuwa anapita? Twende mama.
Narudia.
Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza Biblia inasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Ndiyo. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wake, sikiliza, Biblia inakwambia alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu anatoka tumboni kwa mama yake. Yeye ni kipofu, haoni. Hebu sikiliza muujiza huu ambao sasa hata wewe unaweza kukutokea. Twende.
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi,
Hao ni wanafunzi wakamuuliza, wakamwambia, Rabi, mwalimu, ni yupi aliyetenda dhambi?
mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Mtu huyo wazazi wake hata azaliwe kipofu?
Yesu akajibu,
Huyo Yesu sasa akasemaje?
huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, Haleluya!
Amen.
Yesu anakwambia wale wanafunzi kana mashaka kwamba sasa imekuwaje huyu mtu yeye ni kipofu tangu kuzaliwa kwake? Wakamuuliza kiongozi kwamba mwalimu, Rabi, ni nani kati ya huyu au wazazi wake aliyetenda dhambi? Lakini Yesu anakuambia kati ya wale wale hakuna aliyetenda nini? Aliyetenda dhambi, ila ili kazi ya Bwana idhihirike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu wote wa Magege anakuambia habari moja, jina la Yesu mahali popote linadhihirika.
Ndio.
Hata hapa jioni leo ukikubali kumwamini Yesu lazima adhihirike ndani ya moyo wako.
Amen.
Hata kama kuna taabu ilikuwa inakutokea, lakini jioni leo ukifunga moyo wako mahali hapa, mbingu lazima zishuke kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima mbingu ziseme kwa ajili yako, na jina la Yesu pekee ndiye anaweza kusamehe dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu kama na amani mshangilie Bwana. Haleluya. Unajua huyu Yesu kipindi hicho anapita alikuwa kama mwanadamu tu, hakujionyesha kwamba ni Mungu yeye, alionekana kama mwanadamu, lakini Biblia inasema, hiyo ni Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hicho, yeye alionekana kama mwanadamu. Ndio maana wale wanafunzi wake wanasema, sasa ni nani kati ametenda dhambi kati yao na wazazi wake? Vichwa vyao vina maswali, ni nani? Lakini Yesu akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyetenda dhambi ila ili kazi ya Mungu zifanyaje? Zidhihirishwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miujiza alitenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mtu alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa kwake. Yeye hajaipata kuona, hajai kuona mwanga. Sasa rafiki yangu, kila siku tangu kuzaliwa unatembea, una uzima, unaona. Sasa mwenzako tangu kuzaliwa hakuwahi ona. Wewe unaona, lakini moyo wako bado unakuwa mgumu kumpa Yesu maisha. Hebu kubali jioni ya leo kumwamini Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kubali kumpa Yesu maisha yako. Mwenzako hakuona tangu kuzaliwa kwake, lakini wewe unaona, unatembea, unakula vizuri, unalala pazuri, unavaa vizuri, una kazi nzuri. Kitu gani kinakukataza kumpa Yesu maisha? Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata kama jioni leo nipandikiza mbegu mbaya, mti huu lazima zifumuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu peke yake ndiye anaweza kufungua kila vifungo vya mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, basi tukamalizie pale mbele Luka, nenda 8 pale 15 hapo hapo. Luka 8 nenda 15 pale. Hiyo hiyo
8:15 Biblia inasema ninyi.
8 mpaka 12. Muda rudisha mstari wa 4, nenda mstari wa 8 mpaka 12.
Amina. Biblia inasema basi jirani zake.
Ndio. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi jirani zake, ndio,
Na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema,
na wale waliomuona zamani muombaji wakasema,
je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Wengine wakasema ndiye.
Ehe, ndiye.
Wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
Wengine lakini amefanana naye.
Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye.
Mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje?
Ya basi akamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Tumeruka habari kidogo. Huyu jamaa alipata muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu ndio alifanya tope, akanipaka macho,
Alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe.
Ndio.
Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Ndio. Bwana Yesu akasifiwe.
Amen.
Wakamuuliza majirani zake, wakaulizana, je, ni nani yule aliyefungua dunia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani aliyefungua vijana wa Magege?
Ndio.
Ni nani aliyefungua mama mahali hapa? Ni nani aliyefungua baba mahali hapa?
Ndio.
Hawa wakaulizana, wengine akasema pengine ni mji wa Magege umetokea, labda pengine huko wapi Yunga huko, lakini ule mji ukasema hapana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu akasema hapana, ni mimi mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakasema pengine amefanana tu, akasema hapana, ni mimi mwenyewe ambaye nilikuwa sioni, sasa naona kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anatenda miujiza na bado inatendeka mpaka sasa.
Ndio. Amen.
Jioni leo tutaenda kufanya maombi mahali hapa.
Ndio.
Mtu yeyote ambaye atahitaji kumpa Yesu maisha yako ni bure kabisa, hakuna cha kutoza.
Amen.
Sisi hatutozi, tumepewa bure, toa bure.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepewa bure, tunatoa bure.
Amen.
Sio kwamba fahamu zetu labda ndio zimetufanya tusijui tuhubiri, hapana, ni huruma tu, ni mkono wa Yesu. Hata wewe unaweza Yesu akakubadilisha moyo wako ukawa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mtu alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa kwake, lakini alikutana na mwanaume wanaume, alikutana na muujiza mkubwa, alikutana na Yesu akamwambia leo lazima uone.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye akasema nimepata kuona kwa yule Yesu aliyepita mahali hapa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiangalie dunia imekudharau vipi, usiangalie majirani wanakusemeje semeje, usiangalie labda pengine ndoa inakusumbueje sumbueje.
Ndio. Ndio.
Hebu jioni ya leo mkiri Yesu kwa kinywa, mwambie Yesu nifungue.
Ndio.
Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakuhadithia kile kisa kwamba dunia ikatugaragaza ikatupiga inavyotaka, lakini mwanaume aliposhuka mioyo yetu ikafunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie kijana, hata kwako inawezekana. Sikiliza nikwambie mama, hata kwako inawezekana. Dada, hata kwako inawezekana tu.
Ndio.
Inawezekana Yesu akakufungua, akakufanya mpya, akaanza upya na wewe.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka mna habari, Israeli na Palestina vita vinaendelea, watu wanakufa maelfu ya elfu.
Amen. Ndio.
Tanzania tumepewa amani, Tanzania tumepewa amani, tumepewa heshima na Mungu, tumethaminiwa namna ajabu, hatujaisikia vita.
Ndio.
Korona yenyewe ikaja ikapeperusha kama pepo, lakini mataifa watu wengine walikufa. Israeli watu wanakufa, wanapigwa na vita. Sasa wewe Mtanzania ni nani? Kitu gani kinakuroga usimpe Yesu maisha?
Amen.
Nani amekukamata ufahamu wako? Bwana Yesu asifiwe. Jioni haraka kuachie. Hebu kubali kumpa. Watu maelfu wanakufa Israeli, watu maelfu wanakufa wanashuka. Pengine watu wengine bahati mbaya wanaripoti kuzimu milele.
Ndio.
Tanzania mwenzangu, kubali kumpa Yesu maisha.
Amen.
Kubali kumpa Yesu maisha kijana.
Amen.
Kubali kumpa Yesu maisha.
Ndio.
Kubali jioni ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tanzania Mungu ametupendelea.
Ndio.
Tanzania Mungu ametupenda, ametupa heshima ajabu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna amani, yaani muda wote wewe biashara unafanya unavyotaka, unaishi unavyotaka, hakuna anayekubuguzi. Huwezi kusikia bomu limelia puu huku, huwezi kusikia sijui bunduki imelia paa huku. Lakini kitu gani kinakufanya usiokoke?
Ndio.
Kitu gani? Sikiliza nikwambie, jioni leo inawezekana. Jioni leo inawezekana kijana. Ukimpa Yesu maisha, jioni leo inawezekana akafungua moyo wako.
Amen.
Huyu Yesu naye mhubiri mahali hapa ni yeye ni mwanaume wanaume ambaye alishuka pale msalabani kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio maana tupo salama mpaka sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mtumishi wa Mungu, sasa tuende 24 25 pale pale, nenda mstari wa 24 25.
Mstari wa 24 Biblia inasema, basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu,
Ndio. Basi mara ya pili wale majirani sasa, basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia
wakamwambia, mpe Mungu utukufu.
hey, watu wakajua anamkomoa, wakajua anamdhihaki.
Wale ambao walikuwa nyuma kuna wanamsema, lakini hapo akamwambia, ehe, mpe Mungu utukufu, twende.
Ndio. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
Sisi tunajua kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Hey,
Basi yule mtu akajibu kwamba,
sikiliza, hao majirani zake sasa, hao ndugu zake akamwambia, sisi tunajua kwamba huyo aliyekufungua ni mtu mwenye dhambi. Mafarisayo hao sasa. Ehe.
Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja kuwa.
Hebu sikia mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Hivi wewe ulikuwa tangu kuzaliwa kwako hujaiona mtu unakuja kuona ukubwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine hapo hatujaambiwa vizuri, pengine alikuwa tena miaka mingapi huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu anakuja from nowhere, umeona, anakuambia yule mtu ni mwenye dhambi. Tunajua kwamba alikuwa ni mwenye dhambi aliyekuponya. Alafu ndio twende.
Amina, narudia. Basi yule mtu akajibu kwamba
Basi yule mtu akajibu kwamba
yeye ni mwenye dhambi sijui.
yeye ni mwenye dhambi sijui.
Najua neno moja kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Najua neno moja, ya kuwa mimi nilikuwa kipofu, ndio, na sasa naona.
Na sasa naona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuambia mimi sielewi ya kwamba alikuwa ni mwenye dhambi, it is okay, sawa. Sijui alikuwa ni wa wapi, sawa.
Ndio.
Lakini mimi ninachojua ni kimoja, nilikuwa naumwa nimepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa sioni naona, nilikuwa nimefungwa nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hizi ni habari njema za Yesu Kristo. Haleluya. Yesu anaweza mambo yote. Yesu anatenda mambo makubwa. Yesu anatenda mambo ya ajabu. Yesu anafungua. Yesu anaponya. Yesu anaokoa. Yesu anaosha. Anabadilisha magumu kuwa mepesi. Anabadilisha pale ulipoanguka ukainuka tena, ukasema ni Bwana aliyefanya kwangu, ukasema ni Bwana aliyenifungua macho, ukasema ni Yesu aliyeniponya. Niliyeumwa ilitakiwa nife, lakini zile huruma za Bwana zikaniinua tena, nikaona mkono. Ndio maana sikiliza mtu wa Bwana, tuone leo tumesimama mahali hapa ni kwa mkono wa Bwana tu, ni huruma za Yesu, sio kwamba ni akili zetu, sio kwamba ni maarifa yetu, hapana. Sikiliza nikwambie, ukimkubali Yesu jioni leo, ukimkubali Yesu akakaa ndani ya moyo wako, utakuwa salama. Hey, Yesu ni mzuri, hapana mzuri kama Yesu. Sijaona wala sijaona chochote katika dunia hii cha kunitenga na uso wa Bwana, kwa maana kufika majira ya masaa, nina miaka kadha nimeuona mkono tangia niokoke.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuzaliwa kwenye familia ya wokovu, nilizaliwa kwenye dini tu, lakini huyu Yesu aliponitembelea akasema, ondoka.
Ndio.
Mbinguni hakuna dini, mbinguni hakuna sijui cha dhehebu, mbinguni sijui hakuna cha nini.
Ndio.
Mbingu zinasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana.
Amen.
Mbingu zinasema hivi, hazijasema sijui wewe ni TAG, sijui wewe ni Kanani, sijui wewe ni Moraviani, sijui wewe ni TAG, sijui nani.
Ndio. Ndio.
Hapana, Biblia haijaandika madhehebu, haijaandika. Imesema heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Mbinguni hatuendi kwa dini, mbinguni hatuendi kwa dhehebu, bali moyo wako ukiuachilia kwa Bwana ukamkubali Yesu, moyo wako utakuwa safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi habari ni za Yesu Kristo. Hizi habari ni za mwanaume wanaume. Hizi habari ni za yule Yesu aliyetufia pale msalabani. Hizi ni habari za yule Yesu aliyeweza kutuponya na kutuokoa na ulimwengu. Hata kwa kunawezekana mtu wa mahali hapa, hata kama dunia imekukataa, lakini Yesu anakuhitaji bado. Hata kama wanadamu wanakusema vibaya, wanakusiache, lakini Yesu bado anakuhitaji mtu wa mahali hapa. Hebu tuone leo tutakapoenda kuomba mahali hapa, popote unaposikia sauti hii, unaweza ukasogea mahali hapa ukamkabidhi Yesu maisha yako. Sikiliza nikwambie.
Jioni ya leo inawezekana Yesu akafanya upya maisha yako. Jioni ya leo inawezekana huyu Yesu akakufanya kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Popote unaposikia sauti hii, hebu sogea mwana wa Mungu. Popote unasikia hii sauti, sogea moyo wako ukafunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Huyu Yesu yeye ni Mungu. Yeye anasema jitahidini sana kupitia mlango mwembamba, kwa maana ni wengi sana, kama tunavyoona dunia na maelfu na maelfu, ni wengi sana watatamani kufika, lakini wasiwezi. Sikiliza nikwambia, njia ya kwenda kofuni inafanya hivi. Unapoanza sawa, utaanza kwa sababu ni nyembamba, mpo wengi, mtaanza kwa kubana kwa misukumo sikumo na michongoma chongomo, kichoma choma, lakini mbele utakuwa salama.
Amen.
Kuna kipindi unapitia shida, kuna kipindi unapitia mateso, sawa, unaumwa, huelewi, lakini unaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ni kuumwa, lakini sio kwamba uabudu na abudu, moyo wako usikate tamaa. Yaani hiyo ziki sikutenge na uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitengwe na uso wa Bwana. Kitu gani kikakutenga na uso wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Hii njia ni wengi wanakobiblia nakwambia, ni wengi sana watatamani kufika, lakini wasiweze kufika malango yale. Lakini kuna njia ilienda upotevuni, yenyewe mwanangu ni pana. Fasheni twende, midundo twende, anasa twende, yenyewe inapeleka tu. Hiyo ni njia ya kwenda upotevuni, ni njia inayopeleka, inayomeza mrefu na watu usiku na mchana, inawadumbukiza kuzimu milele. Hiyo ni njia pana yenyewe inameza tu, inameza vijana, inameza mabinti, inameza mama, inameza baba. Hiyo ni njia. Sikiliza, ikatae, mkatae shetani, ikatae dhambi, ikimbie dhambi kwa miguu yako miwili, ikimbie nasa kwa miguu yako miwili, ikimbie dunia kwa miguu yako miwili. Hebu mkubali Yesu, mtu wa mahali hapa.
Amen.
Unajua hizi huruma za Yesu, hebu fikiria, maelfu ya watu wanashuka, maelfu ya watu wanaumwa, maelfu ya watu wengine hata ndugu wamekata tamaa hata kuuguza, wapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu yangu, wewe pengine tangia mwaka sijui 2008 hujai hata kuona kitanda cha hospitali, hujai meza hata panado, unadunda unadunda siku na mchana, wewe ni kudunda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kudunda, ukihisi dunia ni ya kwako, unadunda tu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kudunda kuna mwisho wake, lakini Yesu hana mwisho. Hey. Dunia ina mwisho wake, lakini Yesu yeye ni yule leo hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata panado unayegusa miaka na miaka inaenda, Bwana dunda tu na dunia. Ukigeuka hivi naona sijui Kanani, ukaenda hivi sijui nini. Yo, acha ikimbie dhambi, ikimbie anasa, ikimbie shetani, kimbie uovu, kimbie uchafu wa dunia hii. Hebu Yesu mkabidhi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumaliza watu wa mahali hapa. Wabudishaji, tushike maiki. Sikiliza, sikiliza mtu wa mahali hapa, tunaenda kumalizia. Tunaenda kumalizia kufuatana na muda. Tunaenda kumalizia kufuatana na muda. Tunaenda kumalizia kufuatana na muda. Sikiliza mpendwa, Yesu Kristo ukimpa maisha yako utakuwa salama. Yesu Kristo ukimkabidhi